Karibu sana mtazamaji wa Jambo Sports. Unaangalia kipindi chako pendwa kabisa cha Jambo Sports. Mimi naitwa Mzome Mzome. Leo hii tumekuja mitaa ya Mtoni, Mtoni Relini, kuja kumtembelea mchezaji wa zamani wa Taifa Stars pamoja na Simba na Yanga. Ana maoni gani kuhusiana na mechi iliyopita Jumapili kati ya Simba na Yanga? Karibu sana, enjoy. Kama tulivyosema hapo awali, tumemvamia bwana Maneno Kumi, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, Simba pamoja na Yanga. Habari ya muda wako bwana.
Umenifanyia surprise sana ndugu yangu.
Unajua tena mambo ya kusamarai eh?
I know that about Somali's because it's not really mama stop us together. We should laugh skin one sometimes.
Sawa. Naomba muda wako kidogo tuweze kuzungumza mambo mawili matatu.
Yes, of course. Okay, najua mpo kazini, naamini mpo kazini, vipi kuna chochote? Maana time is stopping anything is here.
Sawa sawa. Naona baada ya kumaliza muda wako kucheza soka umeamua sasa kujiajiri mwenyewe.
Ndio. Yeah, of course.
Eh?
Yeah, hilo ni kweli. Unajua vitu vingine tunafanya kwa urithi, kwa sababu wengine wanalisi uganga, wengine wanalisi udereva.
Mm.
Ya, mimi nimerisi kazi ya babu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo nimechezea mpira miaka mingi, karibia miaka 99 nimecheza mpira.
Mm.
Yeah, na wakati nacheza mpira nilikuwa niko tough guy, very strong.
Mm.
There is no nipo strong kama ugali wa muogo, sababu sifa ugali wa muogo hata ukiutoa jikoni kwa siku tatu hauweki gamba juu, ukiupiga laini unadunda kama nta. Ndio mzungu akasema mtoto wako amekula lami, nikamwambia sio lami, ugali wa muogo, sema yeye hujui.
Mm. Haya bwana.
Ndio.
Sasa bwana Maneno Kumi, leo tunataka tuzungumze mambo mawili matatu kuhusu mchezo wa Simba na Yanga ambao ulifanyika Jumapili iliyopita.
Yes, of course.
Unaonaje kwanza mchezo wa Simba na Yanga uliochezwa Jumapili ile?
Ndugu yangu, naweza nikasema alafu nikaonekana kama mimi niko sehemu somewhere. So unajua sio vizuri kuzungumza vitu kama hivi kwenye media. I know that fresh kind.
Haya ni maoni yako tu, kwa sababu wewe ni mchezaji wa zamani, kwa hiyo na kila mtu ana uhuru wa kuzungumza.
Yeah. Okay, nitazungumza kwa yale machache nikiwa kama nimecheza mpira na miaka 90 kama nilivyosema.
Ndio.
Ya kwanza naweza nikazungumzia vitu vitatu. Eh? Government. Yaani uongozi, safu ya Yanga yenyewe ya uongozi ile. Government tunaweza kusema kama mfano wa serikali.
Mm.
Naweza nikazungumzia Ashlifan.
Mm.
Ashlifan maana yake ni kama ukuaji ama ukuzaji ama respect ya team. Naweza nikazungumzia drugs.
Mm.
Drugs ni kama unga fulani hivi unaomwagika kwa kutapakaa kama salfa ya wakulima.
Mm.
Naweza nikazungumzia vitu kama hivyo katika swala la soka.
Mm.
Lakini wanasema mwana finding mwana kuligeti.
Mm. Mwana?
Mwana finding mwana kuligeti. Mwana finding mwana kuligeti, mwana finding mwana Yanga wali finding alafu wakarigeti, wakarigeti, wakarigeti. So this what Galgeti ndio kilichowakuta, wakapata mtandao wa simu.
Aha, hapo sasa. Unafikiri madhaifu gani yalikuwa mpaka Yanga ukapata kupata huo mtandao wa simu 4G?
Kama nilivyoongea, mwana kulifinding ni mwana kuligeti. Kwa sababu gani? Leo hii uwezi ukatoa potelea, uwezi ukamchukua mtu potelea mbali ukamweka jijui, kwa sababu kuna mjinga jijui afu kuna mpumbavu. Hawa watu wawili tofauti.
Mm.
So unapozungumzia medicine unazungumzia transition. Transition it is meaning kwamba wrong shot ya finding. Kwa sababu leo unaenda kumchukua mtu ana miaka 6 hajacheza anaumwa, unamweka kwenye big match, kashari find huyo, kashari get.
Mm.
Unaenda kumchukua mtu mechi 14 hajacheza, watu wenzao wamefind, wakafind vizuri, wakaitoa timu kwenye mzunguko mpaka hatua ya nusu kwenda finali. Unaenda kumchukua mwana kuligeti. Yaani kaligeti kutokuja na kusema viwanja vibovu. You come in the big match, what you gonna do? What you think can I do in order to make you believe I love you?
Mm-hmm. Sasa baada ya mabadiliko ya kati ya kina Feitoto walivyoingia, kuna mabadiliko kidogo yalionekana. Unamzungumzaje Feitoto?
Leo sihitaji maziwa, naomba uende na mambo yangu mimi.
Mhm. Unamzungumzaje Feitoto?
Unapomzungumzia Feitoto unamzungumzia ni mtoto, lakini ana akili. Kavuka maji mtoto. Wale ndio mabingwa kuleta popo bawa da.
Mm?
Wale ndio mabingwa kuleta popo bawa da. Unapomzungumzia Feitoto tunazungumzia Poto Juice. Beki aliyeingia na ule foundation, baada ya kumuingiza yule akafanya include, tukapata goli moja baada ya kutoka wale visoswadu watatu. Kwa nini nazungumza hivi? Wakati niko zangu Chechnya, wakati niko zangu Vietnam, nilikuwa na Rambo. John Stallone Rambo, wakati tunafanya vile vita, mimi nikaruzi control, wakaniteka wa Vietnam, wakanifunga kwenye mti, wakanitesa sana, wakanichoma mikuki, wakanipiga risasi za moyo, piga, lakini sikufa kwa sababu nilikuwa niko strong. Nilikuwa najua nafanya kitu cha uzalendo. Na ukiangalia Yanga hawana uzalendo. Yanga hapo kwa ajili ya fantasy kujisemea Waarabu. Hivi vitu vina complication.
Lambo akatumwa aje kunichukua mimi peke yangu. Unafikiri uko pamoja na wanajeshi wengine? Walikuwa wanajua mimi ni msoma ramani. Alikuja Lambo akanichukua, na hata mpira upo hivyo, uko wide, uko expression. Sawa?
Mm.
Imepigwa kule, yule mtoto kapiga, Juma Abdul kapiga faulo, mtoto kaigusa kamba, wakapata morali, akaingia Miraji Asumani akaweka ya pili. Shughuli kaimeisha.
Kwani ilikuwa ngapi ngapi?
Ilikuwa nafikiri ilikuwa 4-1.
Sasa la pili limetokea wapi?
Ninaposemea ya pili maana yake ni zile sabu zilizotokea zile 2-3.
Ah.
Yeah.
Ah, sawa. Lakini kuna mambo umeyazungumza hapo ya Rambo nini? Yaani yanaingiaje kwenye mpira sasa hayo?
Mpira ni vita. Japokuwa umeandika fair play. You know what I'm saying?
Mm. Mm.
Ndio maana wanachezeana lafu. Ingekuwa fair play, akitaka kucheza mwenzie lafu angemwacha. Akitaka kufunga angeacha. Hivi wangejua kama fair play wangeweka penalty ya ndani ya box. Hebu jiulize mwenye, imagine kama ingekuwa mpira ni fair play, wangeweka nani kwenye penalty box? Ule ni ubongo, ni udanganyifu wa tumbo. Nimesemaje hapo?
Udanganyifu wa tumbo.
Of course. That is regulation of organization of good team plus. It is meaning wrong, everything so be alright.
Mm.
Yule mtoto Shishimbi arudi tu kwao.
Mm?
Morrison yule, waachane naye akatafute kazi ya kufanya. Morrison sio mchezaji.
Safi. Alafu umemgusia Morrison hapo. Hebu niambie nidhamu ya Morrison ya kutolewa uwanjani kwa maana kufanywa sub afu akaingia mchezaji mwingine, yeye akatoka nje bila kukata kwenye benchi pale.
Correct. Morrison kama mchele VIP, yani pumwiru pumwiru.
Mm?
Mwanamke hata alipike kiasi gani akilimwaga linamwagika. Na lile huruhusiwi kula na mkono ule na kijiko unachota kama unachota mchanga unatia kwenye gari. Umenielewa?
Mm.
Ndio nidhamu ya Morrison. Morrison usoni ni mzuri kama mchele mweupe. Lakini nidhamu yake mbaya uwanjani ni kama mchele, nidhamu yake mbaya kwenye sahani.
Mm.
Unakula unaongea, unakula unamwaga. Faida kwa kuku tu. Sasa na mtwanga maji kwenye kinu, faida kuloa mapaja. That's the final say.
Kwa hiyo unashauri nini sasa wana Yanga?
Namshauri tu Feitoto atafute timu ya kufanya, sio ile watamcost.
Unasemaje?
I've stress free now.
Na mtazamaji wa Jambo Sports, na huyo ndio alikuwa Maneno Kumi, mchezaji wa zamani mwenye heshima yake. Alichezea Taifa Stars, lakini pia alichezea Simba pamoja na Yanga. Na kufikia hapo nafikiri tumefikia tamati na mahojiano yetu na Bwana Maneno Kumi. Nikwambie tu usikose kuangalia vipindi vijavyo. Mimi naitwa Mzome wa Mzome na hii ni Jambo Sports. Karibu sana.
Eh bwana, bukubuku vipi? Ndio maana nyinyi sehemu nyingine mkienda mnapigwa pigwa mawe nyinyi. Mnakuja kuwaingilia watu kwenye kazi zao, mnastopisha kazi kwa kuingiza wewe kipato, unakuja kunioji nimesimamisha nani hapa, alafu tena unaondoka bila kuniacha chochote. Mimi familia yangu inakula nini? Sasa wapigwe hata 8. Mimi I news na msije hapa. Na kwanza mpira mimi nishaacha. Goddamn shit baby.